Ehe, niambie mpenzi, umeamka salama?
Mi nimeamka salama. Hii jamani, leo nimepitiwa. Mbona hujaniamsha jamani?
Hapana, niliona mtoto amekusumbua kidogo usiku, nikaona nikuache upumzike. Mi nimeshajiandaa, nahitaji niende kazini tu.
Ah jamani, sasa chai. Haujanywa chai bado?
Hapana, nitakunywa ofisini tu. Acha tu, wala usihangaike. Acha mi niende, nitachelewa zaidi.
Basi sawa mme wangu, uwe makini.
Nakutakia kazi njema. Ngoja nikusindikize kwanza.
Nakupenda sana Betty. Kwa heri. Bye baby.
Wengi wananishauri nimtimue Scola, ila nilishindwa kwa sababu na yeye ametolewa mahari kama mimi, na pia na yeye amezaa na Eric. Sasa naanzaje kumtimua mimi? Labda ningekuwa tayari nina cheti cha ndoa ndio angejuta. Basi kwa hiyo ndio ilivyokuwa imekuwa hivyo. Tulilala na Eric wangu asubuhi kulivyokucha kama kawaida, akaelekea zake kazini, akatuacha nyumbani kama kawaida. Basi nimemaliza mambo yangu, kazi zangu kama kawaida, nimemsafisha chumba changu mwenyewe, mwanangu ameoga vizuri, nikashuka naye chini sebleni ili tukanywe mtori. Umeona? Nimekaa na kula huku nacheza na mtoto wa Scola yule anayeitwa Gift. Mtoto wangu alikuwa amechukuliwa na mama wa kazi. Mara Scola anatelemka kutoka juu kule anakuja. Basi Scola akanifata pale nilipokuwa nimekaa.
We Betty, naona sasa umeamua kabisa, umeshindwa kuachana na mme wangu eh? Umeamua kutangaza vita na mimi, si ndio? Sasa nakupa miezi 3 tu, uwe umeshafanya maamuzi ya kuondoka hapa na uniache na familia yangu kwa amani. Vinginevyo nitakuua wewe na mwanao. Hujui nilikotoka na Eric wewe. Umetoka ulipotoka huko na kuanza kuvamia waume za watu eh? Si ndio maana yake? Sasa hapa umegusa sipo. Nitakuharibu nakwambia. Kama ulikuja mjini kwa basi, basi jua huku sasa umekaa na sasa utaondoka na roli huku ukiwa umelala kama maiti. Sio kama, yani utakuwa maiti. Umenielewa ninachokwambia wewe bwege? Lione mimacho yake. We kaa kimya hivyo hivyo, alafu endelea uone nitakachokufanya.
Basi Scola aliongea tena, aliongea sana tu, lakini mimi sikumjibu chochote, nikimwambia Mungu nifundishe kunyamaza. Basi aliongea sana, akaona nipo kimya tu simjibu chochote, huyo akarudi zake chumbani. Nikamwambia Mungu, Ee Mungu, kama huyu mwanaume hujataka nikae naye, basi hiyo ndoa isifungwe. Ila kama umenipa wewe huyu mwanaume, basi ndoa na ifungwe kwa jina la Yesu. Nikamchukua mtoto wangu, nikaingia chumbani kwangu, nikakaa, nikawa na tafakari kauli za Scola za kunipa miezi 3. Nikamwambia Mungu,
Baba Mungu, wewe ndio unajua kuzaliwa kwangu hata kufa kwangu. Wewe Mungu ulinijua mimi Betty kabla hata misingi ya ulimwengu kuumbwa. Tena ulinijua kabla sijaingia kwenye kiuno cha baba yangu. Tena ulinijua kabla sijaingia kwenye tumbo la mama yangu. Wewe Mungu ulinijua, na wewe ukisema ndio hakuna wa kusema hapana. Na kutumaini wewe kwenye maisha yangu. Ah, e Mungu wangu, Nikikumbuka nilipokuwa kijijini kwetu, baba yangu alitaka kuniozesha mimi, kisa madeni. Alikuwa anadaiwa na tajiri mmoja kijijini. Sasa hana pesa za kulipa, akataka niozeshe mimi Betty. Hebu fikiria, nimekimbia kote huko. Nilikumbuka sana maisha ya nyumbani na yakumbuka kweli. Nakumbuka siku ambayo dada Tabu alivyoniita kwao, nilivyokutana naye pale njiani wakati naenda kirabuni kumchukulia baba pombe. Akanipa taarifa za kupata kazi ili nisaidie familia yangu. Ila nilivyofika mjini nikakutana na bosi kichefuchefu Scola. Akaanza kunifundisha umalaya. Lakini leo mwanamume aliyenipa mwenyewe kwa mikono yake ameamua kunipenda, yeye hataki. Ananitangazia kuniua. Kosa langu liko wapi mimi? Kosa langu liko wapi Scola? Unakumbuka ulivyonipeleka Tandika kununua nguo za kikahaba ili nimtege mumeo? Mwanaume aliyekuwa anakupenda kwa dhati Scola, wala hakuwahi kuonyesha kunitamani. Alinichukulia kama housegirl. Ila ulinilazimisha Scola hadi ukafanikiwa nikatembea naye. Akaitoa bikira yangu ambayo nilimwahidi mama yangu kuwa nitaitunza hadi siku nitakapopata mume. Leo hii unataka nirudi kwetu nikiwa wazi? Nitawaambia nini wanakijiji mimi? Nitawaambia nini mimi? Nimerudi nikiwa wazi na mtoto juu. E Mungu wangu. Basi nililia sana, nililia sana siku hiyo. Nikaanza kumwabudu Mungu, nikajikuta naomba, naomba sana siku hiyo, nimeomba kweli. Mwisho usingizi ukanipitia nikalala. Jioni Eric anarudi kama kawaida yake, huwa anarudi nyumbani mapema sana. Alitukuta wazima, wala sikumwambia mambo ya Scola. Tuliendelea kupiga stori zingine tu. Akaniambia,
Betty, Jumapili kanisani, tangazo la ndoa yetu litatangazwa. Tangazo la kwanza litatangazwa Jumapili hii. Kwa hiyo sasa tujiandae siku hiyo, tuwahi mapema kanisani, tukae kabisa viti vya mbele mbele pale, si ndio eh?
Wow!
Unanifurahisha sana Betty. Betty, wewe wakati mwingine ni mcheshi sana wewe. Safi.
Basi nilimshukuru Mungu sana na nilimtukuza Mungu sana, nilifurahi sana kwa kweli.
Siku zilizidi kwenda na hatimaye ikabaki wiki harusi ifungwe.
Basi siku zilienda, hatimaye Jumapili ilifika.
Wazazi wangu walitumiwa nauli ila hawakufikia pale kwangu.
Asubuhi tukajiandaa mapema kuelekea kanisani.
Walifikia Segerea kwenye ile nyumba tuliyokuwa tunakaa mwanzo na Scola.
Tulifika kanisani, tulisali vizuri na tangazo likatangazwa, tangazo lile la ndoa yetu mimi na Eric.
Mpangaji alihama, kwa hiyo Eric akaamua asipangishe kwanza hadi harusi ipite.
Ila Eric alimwomba mchungaji kuwa asitusimamishe kutokana na matatizo yetu haya.
Akaifanya nyumba maalum kwa ajili ya kupokea wageni.
Kwa hiyo sisi hatukutaka watu wajue.
Scola yupo na hajui chochote.
Bado wiki moja tufunge ndoa.
Nashukuru mchungaji alituelewa, maana na yeye anajua mapito yetu.
Ndio hivyo ikawa siri yetu mimi na Eric.
Tarehe ya ndoa ilipangwa rasmi na vikao vikaanza.
Wazazi wangu walifika salama salimini.
Niliagiziwa gauni kutoka gauni la harusi lile niliagiziwa kutoka China.
Eric alienda kuwapokea Ubungo na kuwapeleka Segerea kwenye ile nyumba.
Mipango ikaendelea ndani kimya kimya, hakuna anayejua nyumba nzima zaidi yetu mimi na Eric.
Alitafuta mtu wa kumlipa ili awe anawapikia na kuwafanyia usafi wageni wote watakaofika pale. Wazazi wa Eric nao walifikia pale pale wakitokea Mwanza.
Hata mama wa kazi na mlinzi tuliwaficha.
Kabla ya harusi kama siku 5 hivi, tulishaanza mafundisho ya ndoa. Wazazi wangu walimwomba Eric niende kwa shangazi yangu anaishi Kibaha. Nilikuwa najua nina shangazi ila sikuwahi kufika kwake hata siku moja. Eric akahoji.
Ndiyo, ndiyo, tunafurahi sana. Tunaamini kila kitu kitakwenda kama Mungu mwenyewe alivyopanga
Kweli kabisa baba, tunamtegemea Mungu, yeye ndiye mweza wa yote.
kabisa. Ila ninaomba jambo moja. Ni vizuri Betty aende kwa shangazi yake Kibaha ili aweze kufundishwa mambo mbalimbali yahusuyo ndoa. Hapana baba, kwa nini aende huko?
Hapana, ni lazima aende huko ili aweze kufundishwa namna nzuri ya kuishi na mume. Sawa baba, sikatai, lakini mbona tumeshaishi tayari? Tumeshaishi na nimevutiwa na tabia zake, ndio sababu nimekubali awe mke wangu. Lakini sawa, mimi kwa kukuheshimu ninakubali, acha aende, nitampeleka kesho asubuhi. Sawa sawa.
Betty mke wangu, wazazi wako wameonelea uende kwa shangazi yako Kibaha kwa muda, wakati tunasubiri tufunge ndoa.
He, ndio hivyo walivyoamua?
Ndiyo, ndivyo walivyoamua. Lakini wala usiogope, kila kitu kitakwenda sawa tu mke wangu. Tumwamini Mungu, sawa?
Basi sawa.
Jiandae mpenzi, nikupeleke.
Jamani wifi zangu, mimi nakubali kwenda kwa shangazi Kibaha, lakini hofu yangu ni kumwacha Eric hapa wakati Scola yupo. Ndio wasiwasi wangu mkubwa ulipo jamani.
Ha, wifi, wewe nenda, wala usiwe na wasiwasi. Nenda, sisi tutahamia hapa hapa kwako. Sisi wifi zako wote wawili, Scola hawezi kutushinda. Tutaweka kambi hapa, hatuondoki hadi urudi. Tutamlinda Eric. Sawa, tena tutamlinda hasa.
Asanteni wifi zangu jamani, Mungu awabariki.
Kweli kabisa. Kabla sijaondoka, mawifi zangu wakaja pale nyumbani, wakakaa. Nilijiandaa vizuri, nikamwandaa na mwanangu vizuri. Eric akatuchukua na gari yake hadi kwa shangazi yangu Kibaha. Tulipofika Kibaha, Eric alinikabidhi tu kwa shangazi akaondoka, ila alikuwa hana raha.
Betty, sijui nitaishi vipi kwa siku 4 hizi utakazokuwa mbali na mimi jamani.
Pole mpenzi.
Basi naomba tuishie hapa kwa leo. Ninaomba kama wewe ni mgeni katika chaneli hii, ni mara yako ya kwanza kuangalia video zetu, basi naomba bonyeza sehemu ilipoandikwa subscribe katika simu yako na kisha itatokea kengele. Bonyeza na hiyo kengele. Hiyo itakuwezesha wewe kupata taarifa kila tutakapokuwa tukirusha video nyingine, wewe utakuwa wa kwanza kupata taarifa hiyo. Asante kwa kuwa nasi mpaka mwisho. Kwa heri.